Mengi anawaza, lakini bwana, kwa bahati nzuri bwana, tunaye MwanaFA kwenye simu hapa ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu kwa yale ambayo ameanzisha zogo kubwa sana mtaani na kuonekana kwamba labda kama MwanaFa kuna kamchezo atuchezea.
Mm.
Kaka, mambo vipi?
Poa, namna gani?
Safi salama bwana.
Salama mimi.
Bwana, umekuwa ni gumzo kubwa mjini hapa, watu wengine wakisema kipindupindu kimepita huko kimya, dengi imepita huko kimya, wanaona kama hili unataka kulisafiria eti kiki.
Nimesoma mahali leo jana actually kwenye group moja mtu kasema bwana, kwanza ugonjwa wenyewe una ubaguzi.
Ehe.
Ugonjwa ukupati kama una pasipoti mpya. Ugonjwa huu una ubaguzi kiasi kwamba hata muone dereva wa watu wa teksi wa Arusha umemkataa. Ugonjwa gani huo?
Ajaenda nje dereva taxi, ndio maana umemkataa.
Kwa hiyo ugonjwa huu ni kwa nyinyi wenye pasipoti mpya.
Tunafanya masiara, lakini kwa sababu idea sio watu hawatakiwi kupanic. Ugonjwa ni ugonjwa tu, na kwa jinsi maambukizi yake yalivyo rahisi, uwezekano wa watu wengi sana kuupata ni mkubwa sana sana sana.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Yaani tutajitahidi, tutapata maelekezo ya wataalam kama inavyoshauriwa kwa kadri ya uwezo wetu, lakini hatuna uwezo wa kusema moja kwa moja kwamba tuna uwezo wa kuepuka. Kwa mimi engo yangu ni kwamba kwa sababu mimi nimepata bahati iwe nzuri ama mbaya ya kuathirika, niseme kwamba ugonjwa umeingia choo cha kike, kwa sababu mimi ni mtu wa makelele na nitasema sana kuhusu hili.
Okay.
Na engo yangu nilichagua ni kujaribu kuwahamasisha watu, kuwaondolea hiyo panic mode ambayo iko vichwani kwao kuhusiana na ukubwa wa ugonjwa wenyewe.
Mm.
Sisemi kwa sababu nataka kuudharau, unaweza kweli kukuua ugonjwa, wala sio kitu cha dhihaka dhihaka. Lakini ninachojaribu kuambia ni kwamba hata percentage rate ya vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huu ama hata idadi ya jumla ya vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huu na ukilinganisha na magonjwa mengine ambayo sisi tumekuwa maisha yetu yote tukikabiliana nayo kama malaria ni ndogo kweli kweli. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna vifo elfu ngapi, 7 sijui kitu kama hicho, sikumbuki namba vizuri, ya vifo dunia nzima.
Mm. Mm.
Idadi ya watu waliokufa kwa malaria peke yake duniani mwaka 2018 Musa ni 405,000, 405,000.
Tanzania wangapi?
Sina hakika kuhusu namba za Tanzania, naweza kukupatia baadaye.
Nitakutafutia namba hizo, sawa.
Dunia nzima ni 405,000. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa matatizo ambayo sisi tunaona kama ni matatizo ya kawaida. Yaani mtu akisema anaumwa malaria ya kwetu, unaona si ataenda tu atapiga zake dozi ya nini, si ngoma itakuwa sawa tena. Wakati ugonjwa huu unaweza kujiself isolate tu, usiambukize watu wengine, ukanywa mapanado yako kudhibiti homa na hapa na pale, na labda una mafua, kifua, mambo yakawa vizuri tu baada ya siku kadhaa.
Mambo yakawa vizuri.
Sasa sijui kwa nini watu wanataka lazima tupaniki kama wazungu wanavyofanya, sielewi.
Sasa hapa kulikuwa kuna maswali dhidi yako ambayo wewe kwenye magrupu utakuwa umeyapatapata na wananzengo wengine kwenye mtandao kwa wanaandika andika. Kwanza wanataka kujua sasa hivi uko wapi exactly?
Uko wapi?
Hata hivi bana, mimi niko karantini, lakini nilikuja jana baada ya
Sasa uko karantini unakokuulizia wapi?
Ni wapi?
Yaani watu wenyewe
Tukujue.
sasa mpaka niwaambie niko hapa, mmejia Musa, tulia bana.
hawaelewi. Kwa sababu gani unajua wanachouliza hiyo karantini wapi? Kwa sababu watu wanajaribu kuwaza hivi, uko karantini unahudumiwa na nani?
Alafu mbona pamekaa kama hotelini?
Na wataalam niko mimi karantini, niko mimi na bwana Salam hapa, tuko wawili, kwa sababu kama ambavyo unajua nchi ina wagonjwa 6 tu ambao wametangazwa, kama ninakumbuka na, yani na namba sawa sawa mpaka muda huu tunavyoongea, na mmoja yuko Zanzibar, mmoja alikuwa Arusha na wa Marekani sio wanao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wagonjwa wazalendo wa mkoa huu ndo tuko hapa wawili.
Ni hospitali au ni wapi?
Kwa hiyo hii ni karantini ya serikali, ya serikali ni sehemu fulani, lakini ya serikali.
Wanataka kujua kama ni hospital au ni sehemu fulani hivi mmehifadhi.
Mm.
Aha. Sasa wengine walikuwa wanauliza wanasema kwenye ule uzinduzi wa album ya Harmonize ulikuwepo eti? Ulikwenda lini South Africa?
Nilitoka nani pale nikaenda airport moja kwa moja.
Baada ya kumaliza shughuli ya nani?
So watu wanaweza kudouble check na shirika la ndege nilisafiri na KQ, wanaweza kudouble check. Najua watu ni wapelelezi wazuri, kwa hiyo wanaweza kudouble check kama tiketi yangu ipo.
Niliondoka saa 10 kasoro usiku ule, nikaenda South Africa, nikarudi baada ya siku 2.
Mwambie ingekuwa kipindupindu kimeingia angeturekodia video atuonyeshe kama alikuwa anaumwa.
Sasa
Wewe unasemaje bana wewe?
Kwa vile
huyu Gea Habibu ana maswali mengi, anasema kama ingelikuwa kipindupindu ungeweza kurekodi video.
Huyu kakaa mbali hivi.
ungeturekodia.
Anasema kipindupindu vipi ungerekodi?
Ingetegemea.
Kipindupindu ushiki simu wewe, usiwe mchezo.
Nachojaribu kusema ni kwamba humu hivyo. Unajua kwa mfano, ukitaka ujue Musa, kuna mchezaji wa Chelsea anaitwa Odoi.
Ndio. Ndio.
Alipona in 2 days unajua.
Okay.
Alafu kocha Arsenal Arteta amepona.
Ndio.
Nani mwingine? Nimemwona Cesc Fabregas pia yuko anapiga kelele kabisa. Yaani anaumwa, amefanya self isolation. Lakini kama anasalimia majirani, good morning my neighbors. Yaani sio kwamba mtu anaumwa hivyo, isipokuwa ni kwamba una test positive, haijalishi unaumwa sana. Yaani watu wanataka kwa sababu umetest positive uwe hoi, matipu, madini, jamani, mbona hivyo?
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini MwanaFA watu wanawaza hivi? Kwa sababu unajua sisi tushazoea. Sisi ukisikia mtu anaumwa umepewa kitanda ni unaumwa. Umeelewa vizuri?
Unaumwa,
Magonjwa yetu yale unajua ile kuharisha, kutapika, unaumwa, yani unaumwa.
unaumwa. Sasa mimi niko hapa Musa, ndio ninachoambia kwamba ugonjwa umeingia choo cha kike. Mimi niko hapa kuambia kwamba ugonjwa huo sio ugonjwa wa hivyo wa watu kuogopa, pengine kutokana na matatizo mengine, magonjwa mengine ambayo yatakuwa kwenye mwili wako yakiandamana na huu yanaweza yaka react vibaya, lakini kama mwili wako uko vizuri tu, uko kwenye eji nzuri, mambo yako yanakuwa sio mabaya kusema kweli. Kuna mtu mmoja kaniambia, kanipa taarifa hapa, sina hakika kama ni ya kweli, manake redio mbao nazo hazitaki.
Ni nyingi sana kipindi hiki.
Anasema kwamba bana, nchi kama Uingereza sasa hivi ukipiga simu unaumwa ugonjwa huu, wanakuuliza age yako, uko below 60 hakuna mtu anadili na wewe, kwa sababu wanajua bana, wewe isolate tu, usiambukize watu wengine, take care of yourself, control homa yako, na kama una kifua kunywa dawa ya kifua, yaishie huko huko kwako, kwa sababu wanajua hauwezi kukudhuru moja kwa moja. Sasa sisi huku ambao tumekuwa na surua na matetekuanga na yetu tumepanic kabisa.
Pepo punda.
Polio. Basi
Bwana Musa, mwambie bwana MwanaFA kwamba ametoa hofu majirani zake wa Mbezi.
Nakusikia mbali Jose.
sasa tatizo lilikuwa linakuja kwa majirani zako, sisi wa Mbezi ndio tulikuwa tunahofia.
Yeah, mwambie Jose majirani yako wewe.
Ndio maana tulikuwa tunataka kujua uko wapi. Jose Mara naye alikuwa na hofu juu ya ile swala, ndio maana tukataka uko wapi kwa sasa.
Jose hana adabu eh?
Kwa sababu tulikuwa tunataka tujikusanye tufanye fumigation mtaa mzima pale.
Msafishe.
Mwambie mtaani
Tusafishe.
Bana, niko karantini wala siko
mpaka kwa Kasulu kutumika sanitizer kule.
Mwambie wanakula nini, vyakula gani vizuri vizuri huko.
mbali
Watu wanauliza uko karantini mnakula nini?
bwana. Sisi tunaangaliwa na serikali. Wewe mbona mambo hayo rafiki yangu?
Ndio, na serikali mnapewa nini shemeji, tuambie.
Yaani kama vipi mimi nije tu bwana.
Tunakula vyakula kama vya kawaida.
Maana kambi yenu inaonekana sio ngumu sana. Sio kama kambi ya kipindupindu bwana.
Kambi nzuri hiyo, watu wanataka kuja.
Efe tuache masakini, kambi yenu hii sio ya kivile rafiki yangu.
Mnachaji na simu, mwambie.
Wewe mimi nimeomba mpaka niletewe TV hapa leo.
Imekuja.
Bado haijaja.
Basi ndugu yangu, naomba tukupatie pole, lakini kwa taarifa nyinginezo zote zile basi tutakuwa tukikuwaulizeni na mtatupatia experience nzuri zaidi kwa nyinyi ndugu zetu ambao tayari mmekwisha kuathirika na hili na mnaendelea vizuri, na tunashukuru kwamba si tatizo kubwa kivile kwa namna ambavyo tunaweza kuzungumza na wewe, lakini ilikuwa ni taharuki tu na hofu mtandaoni kwa kama au akina MwanaFA wanatumiwa. Kuna mtu akanifuata hapa, hii hajachukua chochote kweli MwanaFA huyu ninavyomjua mimi.
Yaani mimi nimefikiria aliyesema natumiwa, nimefikiria kila engo natumiwa ili iweje. Yaani mwisho wake uwe nini?
Yes. Yes.
Sioni, nimejaribu kila plot na mimi ni mzuri kweli kweli kwenye hizo kufigure out hizo plot.
Ndio.
Kila plot ninayojaribu kufikiria ili iwe nini, nashindwa kuipata. Natumia ili iwe nini? Yaani mimi niache kabisa familia yangu, nitengwe huku nikae siku 14 kwa sababu ya nini?
Yeah. Kwa sasa hivi nyumbani kule huwezi kuingia kabisa.
Yaani thubutu, nani atakuruhusu nyumbani?
Basi kama kutakuwa kuna maagizo madogo madogo unaweza ukaniagiza nipeleke peleke vitunguu vitunguu.
Una adabu eh? Bana, sasa mimi nachoomba tu
Ndio.
Halo.
mtusaidia kuwaelimisha watu kuhusiana na ukubwa ama udogo wa ugonjwa huu.
Ndio.
Sio ugonjwa wa kufanya watu waache shughuli zao kukawa na mataharuki.
Sawa sawa.
Kuna matatizo mengi tunaweza kuyapata kwa hiyo tension na uoga ambao unatengenezwa kuliko yanayoweza kuja na ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo kwa hisani yenu mjaribu kuwatuliza watu, watu wajaribu kuelewa tu kwamba ugonjwa hauna Athari za kihivyo kama afya yako iko vizuri.
Ni kweli.
Watu wanaweza wakaathirika watu kadhaa, lakini mwambie kwamba magonjwa mengi ambayo tumekuwa tunakuwa nayo kila siku hapa yana athari kubwa kuliko huu. Watu wa relax, hakuna sababu ya kuchanganyikiwa bure.
MwanaFa, basi mimi nikutakie siku njema my brother, kama kutakuwa kuna lolote tutazidi kuwasiliana ndugu yangu. Asante kwa ufafanuzi huo kaka.
Nawashukuru sana, asante.
Haya.